God be with you. Thank you.
Haya, tupigie Francis makofi. Ameongea mpaka kanisa hao na anasema mimi ni dada yake. Hiyo sauti ya katibu sitaweza, nitatumia tu yangu. Kwanza wacha ni watambue viongozi wa ibada wakiongozwa na provost wetu the Very Reverend Canon Paul Kariuki Mwangi, viongozi wa sekta ya leba wakiongozwa na waziri wetu Bi Florence Bore, PS wetu Geoffrey Kaituko, ndugu yangu Francis Atwoli na Lady Mary Atwoli, Governor wetu Johnston Sakaja, Your Excellency, our Governor in Nairobi, the ILO Director for our region, Wellington Chibebe. I can't see where he is actually. Ah, karibu sana. We've done a lot of work with him and all dignitaries who are present here. Nitaongea kwa kifupi kwa vile leo najua ni siku ya ibada. Nina furaha sana kuungana na nyinyi katika ibada hii ya shukrani hapa kwenye kanisa la St. Stephen's tunapojitayarisha kuhudhuria maadhimisho ya siku ya kesho, siku yetu ya Labor Day. Hakika inafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Tunajua sote kwamba tumetoka mbali na Francis ameongea juu ya hayo maneno vizuri sana. Sisi kama chama ya waajiri hapa Kenya, yani FKE, kila mara tunafanya kazi na serikali ambayo imekuwa elected. Lakini siku ya leo ningependa tufikirie kule tumetoka, na ningependa kuambia kwamba sisi kama FKE we value workers. Tena tunatambua ile kazi COTU inafanya. Tumefanya kazi na COTU na vile Francis amesema kwa miaka mingi sana. Tumekuwa na shida kadhaa. Kuna wakati tuna utata, tunavutana huku na pale, kwa vile unajua nia ya union, vile Francis amesema, ni kwamba tuzidi tukiongeza mshahara, tukiongeza benefits, na hiyo ndio kazi ya COTU na hiyo ni sawa. Lakini kama chama cha wafanyikazi tunaangalia biashara, hali ya biashara, na nia yetu ni kwamba Wakenya wabaki kazini, wasipoteze kazi. Na kwa sasa yale mambo tunaona kwa nchi yetu ni mambo ya kuhuzunisha sana. Wakenya wako desperate, hawana kazi, hawana pesa. Watu wanaingilia dini na hawawezi kufikiri. Na hiyo ni sababu watu wana shida. So tukielekea siku ya Labor Day, ni jukumu letu kama sector leaders kukaa pamoja na waziri wetu kuangalia ni nini tunaweza kufanya ili tuboreshe uchumi, kwa vile tunajua kwamba kama uchumi ni bora, basi viwanda pia zitaweza kupanuka na kupatia watu wengi kazi kushinda wale wana kazi sahihi. Niseme kwa kimombo kwamba FKE, chama ya waajiri, our role is really just one: to be able to engage with the government and with the trade unions to see how we can improve the working conditions in our country and to be able to create what we call decent jobs, to protect jobs, to expand social protection, and also to facilitate the performance of our enterprises so that they can compete effectively in the global world. So the difficult conversations we have about FKE saying there should be no increase on Labor Day and COTU saying there should be is really trying to find a middle ground. And because of the situation our country is in, sometimes I'm taken to be difficult. I take the blame for employers. That is my role because I'm the face of employers.
But at the end of the day, Francis and I always find a way out because we believe in social dialogue, we believe in peace in this country, and that is what we stand for as we seek to reverse the high inflation and the high cost of living that we see in our country. So I want to appreciate the role that COTU plays and to say that as employers, we consider today to be equally important for us, because without you workers, we would not be able to run our enterprises. And without the enterprises, you would not be able to work. And when the provost said that those who are workers should stand when we were praying, we all stood because we are all workers. I'm a worker myself. So if we see our role in that way, we would be able to work better together. So nikimaliza, ningependa kuwashukuru wote mliochukua muda kuhudhuria ibada hii ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ni muhimu kujua kwamba ni Mungu ametufikisha hapa tulipo leo. Nachukua pia fursa ya kipekee kutoa shukrani zangu za dhati kwa mchungaji wetu hapa kanisani kwa kutuhudhuria vizuri, kutuhubiria vizuri na yale maneno yote ulisema, kutu encourage kama wafanyikazi na in fact waajiri kuwa watu ambao wana integrity, watu ambao wako honest, vile tunalinda mali yetu na vile tunaendesha uchumi wetu, kwa vile tunajua hiyo ndio shida moja kubwa tunayo hapa nchini. Lakini ndugu yangu Francis, ningependa kukuambia asante vile umeendesha na umepatia uongozi COTU kutuleta pamoja siku hii ya leo, kumwomba Mwenyezi Mungu, tukifikiria siku za usoni, kupanga pamoja vile tunaweza kuboresha hali ya maisha hapa Kenya. Kwa hivyo tuendelee kufanya kazi pamoja, na sisi kama waajiri tunawahakikishia kwamba tutazidi kurespect role ya COTU, kufanya kazi na ministry, na pia CS, sisi kama employers ni wewe tunakuangalia kuprotect tripartism. Kukumbuka kwamba role ya COTU na role ya FKE ni kitu imeandikwa si tu kwa sheria, lakini tuna charter, Industrial Relations Charter, ambayo inahakikisha na inasema uwazi kwamba ni Federation of Kenya Employers na COTU ambao wanaserve kwa hizo dockets zote ambazo ziko kwa ministry. It is only by respecting that that we'll be able to play our role effectively. So thank you very much, Francis, for bringing us together and for all the excellent work you do together with the leadership of COTU that I see behind you. It is now my distinguished honor to invite His Excellency, the Governor of the City of Nairobi. And I want to say, Governor, as you come and as we clap for you, that although Francis claims that you're one of them, you're now an employer. So you're actually part of the Federation of Kenya Employers. Karibu sana, Governor.